Ni barabara ya Tegeta A kuelekea Goba mpakani. Tumefika hapa baada ya kupokea taarifa asubuhi na mapema ya leo hii, mama mjamzito alijifungua njiani kutokana na changamoto ya ubovu wa miundombinu ya barabara hii. Katulizimu meza ya habari kufika hapa na kuzungumza na wananchi kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya hii leo.
Changamoto ya barabara hii kwa kweli, changamoto ni kubwa. Hali imekuwa mbaya, hali imekuwa tete. Kiwango cha nauli kwa siku tunatumia mpaka shilingi 5,000 kwa sisi wafanyakazi ambao tunatoka na kurudi. Hali ya barabara imekuwa mbaya, hususani kwa wafanyakazi, hata kwa wafanyabiashara, hata kwa madereva wenyewe wa bajaji pia wenye vyombo vya moto ni changamoto. Usitegemee ukasafiri kwa nauli kamili kwamba nitaenda kwa 600 nitarudi kwa 600, utalala njiani. Mimi ni mmoja kati ya wahanga au waathirika. Nimejifungua muda sio mrefu, kwa kweli ni tatizo lilinifanya mpaka nikajifungua kabla ya muda.
Kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sasa hivi huduma za kijamii hazipatikani kwa haraka, pia usafiri umekuwa umepanda bei. Umeona hata daladala ambazo zilikuwa zinakuja mwanzoni sasa hivi haziji tena, so watu washabadilisha ruti kutokana na barabara kuwa mbovu. Mimi naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, naomba tuangalie wakazi wa huku Goba mpakani, njia panda Tegeta A. Watu wanapata shida, watu wanateseka, watu paka wanatembea kwa miguu wanakosa nauli. Umeona huku barabara ni mbovu. Mbona barabara za huko mjini wanatengeneza, barabara za huko hapa wanatengeneza, sembuse hii wanashindwa kuitengeneza. Tunaomba serikali tusaidie, sio kila siku barabara inakuwa mbovu, hii inaboa.
Madereva mbalimbali wanaotumia barabara hii ya Tegeta A kuelekea Goba mpakani wameiomba serikali kuboresha miundombinu ili kupunguza adha mbalimbali kwa wakazi wanaokaa Goba mpakani na viunga vyake.
Kwa kweli changamoto ya barabara ni kubwa. Barabara kwa kifupi ni mbovu na imekuwa ni shida hata kwa abiria kuwapakia wananchi, nauli zimeongezeka, wajawazito nao wanapata shida kwenye barabara hii hapa. Ukiangalia hata kama jana kuna mtu amekufa kwenye mazingira haya ya usafirishaji wa nani hapa, mama mjamzito jana tunavyoongea na wewe jana, kwa sababu ya hapa ya barabara hii ilivyokuwa nani mbovu kiasi hiki. Kwa kweli kwa upande wa serikali kwa mfano mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa amepambana kwamba hii barabara itatengenezwa mwezi wa 4. Mwezi wa 4 tutawekewa lami mahali hapa. Kwa hiyo tunashukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba inaendelea kutujali wananchi wake. Ila tunaomba kwa wakati huu sasa waendelee kuboresha kidogo, angalau ipitike kwa muda mpaka itakapotengenezwa.
Kiukweli sisi viongozi wapo, lakini wana viongozi kama lisala wamelisahau, kama wamelifumbia macho, kwa sababu ukiangalia barabara hairidhishi kabisa. Changamoto imekuwa ni kubwa kubwa kubwa, na malalamiko kwa abiria imekuwa ni kubwa, kwa sababu barabara ni mbovu, hata ongezeko la nauli limekuwa lipo juu, ili mradi sisi tuweze kukizi hata zile services za kila wiki. Lakini unakuta leo ipo hivi, leo ipo hivi, kelele zimekuwa haziishi kwa abiria. Hapoelekea ni pabaya na pagumu zaidi. Kwa sababu gani? Hapa sasa hivi kwa muda huu mchana huu au asubuhi hii kwamba nauli ni shilingi 1000. Ikishafika saa 1 nauli ni shilingi 1500, sehemu ya umbali wa kilomita 7. Hebu jifikirie kwa Mtanzania huyu ambaye mjasiriamali anaenda kubangaiza ili aweze kupata riziki kula na familia yake, nauli ya kilomita 7 shilingi 1500. Tutafika wapi? Viongozi ambao wenye mamlaka na haya mambo, hebu watu angalie kwa jicho la pili jamani, watu hurumie Watanzania wenzao. Sisi tunateseka, hali imekuwa ni tete huku, wananchi wanalalamika, hatuna jinsi ya kuwasaidia. Tukisema tutoke hapa tusitoe huduma huku twende lami kule huku, wananchi wataishi vipi?
Mtazamaji wa meza ya habari, changamoto kubwa ambayo amezungumza wakazi wa Goba mpakani ni kuhusiana na changamoto ya barabara. Imepelekea siku ya leo mama mjamzito amejifungulia njiani kwa sababu ya changamoto kubwa ya barabara. Barabara imeharibika kwa kiasi kikubwa sana. Nikiripoti kutoka barabara ya Goba mpakani, mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, meza ya habari, Jehova Jireh TV.